Haiwezekani dhati ya Allah ikachanganyikana na dhati zetu abadan, ikawa amegubikwa na ulimwengu. Allah hayuko ndani ya ulimwengu subhanahu wa ta'ala. Yeye hahitaji kuwa ndani ya ulimwengu, hahitaji kiumbe chake chochote, iwe mbingu iwe ardhi iwe kadha, subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisikia kuna mtu asema Mungu wake yuko pamoja naye, Mungu anakutumia oxygen, Mungu anakula mikate, Mungu anakunywa maji, Mungu abatili huyo. Mungu hahitaji kiumbe chake chochote. Mkate ni kiumbe cha Mola, mkate ni kiumbe cha Mola, samaki ni kiumbe chake. Mungu kamla mlimwengu wake. Mungu kala samaki. Mungu gani anakula samaki? Akishakula samaki anakwenda wapi? Anakwenda chooni. Mungu anakwenda chooni. Kwa hiyo tunasema Allah hayuko kama hawa waungu wengine wabatili ambao wako watu wanaoabudia. Yeye Allah yuko juu ya vyote hivi subhanahu wa ta'ala. Mola wetu hali, Mola wetu hanywi, hahitaji. Yeye ni ghaniyun anil alamin, mkwasi, mtajiri, amejitosheleza kutokamana na walimwengu wake, hawahitaji. Hahitaji ibada yako kwamba itamuinua, wala haingiwi na dosari kwa uasi wako wewe kwamba hutaki kuswali kwa mkomo wa Mola kwamba atashuka sehemu ya uungu wake. Hapana, si toa yako yamnufaisha wala si maasi yako yanamdhuru. Subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.